Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu kwa jina lake Yesu Kristo. Majina yangu ninaitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana wa majeshi, Komando Mashimo. Bila shaka mimi sio mgeni kwenu pamoja na kwa Watanzania wote. Mara nyingi Mungu amekuwa akinitumia kutoa unabii mbalimbali kwa habari ya taifa hili la Tanzania pamoja na watu mbalimbali mashuhuri na watu wa kawaida. Siku ya leo ya tarehe 15 ya mwezi huu wa 8 2019, ninao ujumbe ambao Mungu amenipa. Haya ni maono ya kinabii. Maono haya ya kinabii yatagusa, yanahusu watu wafuatao. Ni maono kuhusu ugaidi. Semeni ugaidi. Maneno ambayo kuhusu ugaidi unaofanywa na askofu wa KKKT, askofu mkuu Mheshimiwa Shoo au Askofu Shoo. Ndugu zangu wanahabari, unabii huu ni unabii wa kweli. Niliupata tarehe 30 ya mwezi wa 7 nikiwa nchini Kenya, jijini Nairobi. Baada ya Mungu kunipa unabii huu, ikabidi pia Mungu ameniamuru nirudi ndani ya nchi yangu ya Tanzania. Kwa hiyo nilifanya hivyo. Nilipofika Namanga, Bwana wa majeshi akanizuia nisije Dar es Salaam, akanipa mikoa mitatu kutembelea. Mikoa ya kanda ya kaskazini, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara. Huko kote nilikwenda, ile ziara nikaipa jina kwamba ni ziara ya maombi ya kinabii. Nikiwa kule, mambo mengi ambayo yamegundulika ambayo Mungu amenifunulia, ikiwa na pamoja na uhamasishaji unaofanywa na Askofu Shoo kwa makanisa ya KKKT kupitia viongozi wao. Yaani Shoo anawaambia viongozi wa makanisa yale KKKT kanda kaskazini wasimkaribishe au wasimpe nafasi kiongozi yeyote wa serikali kwa makanisa yao, iwe ni kusalimu au kufanya chochote kile. Lakini nikiwepo mwenyewe mikoa, Mungu aliendelea kunifunulia mambo mbalimbali, mambo ambayo ni hatari kabisa kwenye nchi yetu hii ya Tanzania. Naomba niwaambie ukweli, na leo Watanzania waambie kwamba na washirika wote wa kanisa la KKKT, bahati nzuri Mungu alivyokuwa mwenye rehema na neema, washirika wote wa KKKT kwa asilimia 99.9 wanawapenda Watanzania, wanaipenda serikali na wanampenda hata Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mheshimiwa Magufuli. Lakini kuna maaskofu 8 KKKT ambayo Mungu alionyesha, ambao wapo kundi moja na Askofu Shoo kwa ajili ya kuleta machafuko kwenye nchi hii. Nikiwa katika maono siku ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10 ya Jumamosi, Mungu akanionyesha Askofu Shoo wamekaa na Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini ramani ya ule mji ni mji wa Moshi. Niliona hoteli kubwa sana wamekaa ndani, lakini pia nikaona mtu anamzungumzia. Mungu nikamuuliza ni mtu gani anayemzungumzia? Ikaja picha ya mzee mwenye mvi, mwanasiasa mkubwa, ambaye ni nani? Ambaye ni Lowassa. Kwamba Shoo anamwambia Mbowe katika yale mazungumzo, sababu nilisikia katika ulimwengu wa roho kwamba huyu mtu amewasaliti, nini kifanyike? Vita inayo mbeleni, kwamba huyu mtu akisimama tayari ataleta mapinduzi mengi kwa ajili yao na kuwafanya wasifikie maamuzi yao. Kwa Askofu Shoo nikaona sasa anasema kwamba yeye ana uwezo wa kumaliza. Kwa hiyo popote alipo Lowassa familia yake yote, huu ni unabii wa kweli. Askofu Shoo Ndiye atakayemuua. Jihadhari naye. Haya ni maono ya unabii wa kweli wa Tanzania, mnielewe. Na vile vile mmeshazoea sana kunitukana. Natoa unabii wa kweli mnanitukana. Unabii wa kweli mnaopuuzia. Mbaya zake kitokea mnaanza kunilaumu, huyo ni mchawi. Nawaambieni ukweli, Shoo ndio sasa amebeba jukumu la kumwangamiza mzee wetu Lowassa. Kama ni kwa sumu sijui, lakini nimemwona kabisa kwenye maono haya Shoo akichukua hatua hiyo. Lakini pia kingine ambacho nilichokiona kwenye yale maono kwa upande wa kanda kaskazini, nikamwona Mheshimiwa Mbowe wanazunguka kwenye makanisa kufanya uhamasishaji kwa habari ya mambo ya siasa. Hicho kibali kimeidhinishwa na nani? Na Askofu Shoo. Lakini baada ya mambo hayo nikaona mambo yasiyostahili ndani ya baraza la maaskofu wa KKKT. Wanamshambulia Shoo, wengi hawamtaki Shoo. Shoo hakubaliki ndani ya kanisa KKKT. Nimeona hiyo mzozo ukifanyika kwenye huo ulimwengu wa roho. Kikao kile kimefarakana kwa sababu viongozi wengi wa makanisa, maaskofu na wachungaji wa KKKT hawamtaki Shoo. Hata katibu mkuu na mwenyekiti wa bodi bado wanamtafaruku kwa matendo na mwenendo unaofanywa na Shoo. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, naomba mnielewe, naomba mnisikilize. Mimi ndiye mchungaji wa taifa, mimi ndiye nabii wa Bwana Tanzania. Mara zote unabii ninausema waziwazi, siongelei chumbani, nyumbani kwangu, ninazungumza waziwazi, kwa maana ninamwamini Mungu ninayemtumikia. Ndugu zangu wa Tanzania, kama mnakumbuka hata mwaka juzi Shoo alitoa waraka, Watanzania walivyoshtukia, walivyoukataa ule waraka, baadaye akatuita kwamba sisi ni wapumbavu, sisi ni wajinga kwa sababu hatuungi mkono waraka wake. Kwa hiyo Shoo huyu ndiye, na serikali ni yobe mchunguze. Mkimwacha Shoo atawaletea magaidi kwenye nchi hii. Mkimwacha Shoo kumchunguza na kumfuatilia, Shoo ataleta magaidi kwenye nchi hii. Ngoja niwaambie cha kweli. Mimi hapa pia nasema mimi ndiye mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania. Mimi ndiye mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Kwa hiyo nataka nimwonyeshe harakati anazozifanya aziache mara moja, na tena achukue hatua ya kuuvua huo askofu alionayo. Watanzania mjue, cheo cha askofu sio wito, uaskofu sio wito. Biblia inasema wazi, askofu ni mtu wa mshahara. Huyo ni mwangalizi, anateuliwa kwa ajili ya maslahi ya tumbo lake. Kwa hiyo nahitaji mnisikilize na mnielewe, Shoo hastahili kuwa askofu wa KKKT. Na mkiendelea kushupaza shingo, KKKT lazima isambaratike. Itasambaratika muda sio mrefu. Lakini mkimwondoa Shoo mapema hii, Shoo akiondoka, KKKT itasimama vyema, itasimama imara na mambo mengi yatafanyika. Sasa Mbowe, nakumbuka nilimweleza habari zake. Nilimweleza Watanzania mjue mimi ni nabii wa kweli. Yote matukio ambayo yanawakuta hawa ni kwa sababu ya kudharau nabii wa Bwana. Naomba tu nionyesheni kitu mkielewe, ili mjue kwamba Kristo ninayemtumikia yuko pamoja na mimi. Mheshimiwa Mbowe, sawa kabisa, huyu hapa. Nataka tu mjue kwamba Mungu ni wa neema. Nilizungumza na Mbowe mambo leo akuta wote wale wote,
Si wakina Lissu akina nani. Nilimwambia Mbowe, ilikuwa Machi 17, 2017. Simna vizuri, nikamweleza yote na mwisho nikamwambia kwamba Mungu amenipa kibali na amenituma kwako niende kwenye ofisi yako makao makuu ili niweze kuiombea ofisi yako, maana kuna mambo mengi yanatokea. Hii hapa namba ni ya Mbowe, inaishia 944, ni Airtel ya 84. Nikazungumza naye na baadaye nikamtumia message, lakini Mbowe alikataa kunisikiliza mimi, na ndio maana leo ameingia kwenye laana hii ya kupanga mipango miovu baadhi ya Watanzania na wananchi wake. Mimi nasema tena, Mbowe, message hizi hapa mpaka 2017 bado ninazo mpaka leo. Hizi hapa zipo tu za kutosha. Kwa hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Ilikuwa ni tarehe Agosti 23, 2017. Nikamtumia message nzuri tu, nikamweleza leo Bwana amenishuhudia nije nifanye maombi kwenu. Hii 2017 ni kabla hata nani, hata Lissu hajashambuliwa. Hii hapa jamani, ili mjue mimi nabii wa kweli. Hii hapa Agosti 23, 17, kabla mauzauza usaliti hawajasaitiana na kuanza kuwindana, nilisema hii hapa Mbowe simama niambie sio kweli. Hizi hapa. Kwa sababu Mbowe, kwa sababu alikataa agizo la Mungu ambalo Mungu alinituma, leo rasmi ninauvua ubunge wa Mbowe. Ukiona mtu amekuwa mbunge, Mungu amempa kibali. Unapodharau amri ya Mungu kupitia kinywa cha watumishi wake, ndio hicho. Kwa hiyo Mbowe sasa naye nimemuona yupo kwenye shida, matatizo, ninamuona ana hali mbaya. Mbowe, mara moja usitumie makanisa kanda ya kaskazini na popote pale ili kutangaza, kutumia kwa majukwaa ya dini. Na niambie serikali, mkisikia popote pale kuna harambee za KKKT, mjue kwamba ndani yake wanakwenda kuendesha kampeni. Lakini nimemwona mtu mwingine naye ni mkubwa. Huyu mtu nimemwona yupo karibu na baadhi ya viongozi wa serikali. Huyu mtu nikaona anaendesha kampuni kama ya bima. Huyu naye yupo kwenye kundi lile la kumtafuta kumletea madhara Mheshimiwa Lowassa. Kwa hiyo Lowassa na familia yako, naomba ujue kabisa mimi ni mtumishi wa Mungu, mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana, na ndiye ambaye nilitoa unabii wa mambo ambayo yatamkuta Kibonde, yatamkuta Ruge Mutahaba, yatamkuta Mzee Mengi, mambo ambayo yatamkuta rais wa Zimbabwe, Mheshimiwa Robert Mugabe, mambo ambayo yataikuta nchi ya Kongo, na ushahidi upo. Amen. Mimi ndiye nabii ambaye Mungu amenituma kwenu, munielewe. Ninajua kabisa Watanzania wengi wanampenda Lowassa, lakini kuna watu wachache wanataka kumaliza Lowassa. Haya maono ya unabii ni ya kweli, hayana shaka ndani yake. Cha kufanya sasa, haya ni maelekezo yangu, sababu nikiwafuata kuambia taratibu, mnanikimbia, mnaona mimi ni kibaka, mimi ni tapeli, mimi ni mwongo, mnapuuzia. Na mkiyapuuzia yakiwakumba, mnaanza kuamka na ndugu zenu. Kwa hiyo sasa hivi unabii wote nitauzungumza kupitia vyombo vya habari wote, yeyote nitazungumza kupitia vyombo vya habari, na nitoe wito kwa mitume, manabii, wachungaji na maaskofu, elekezeni sasa nguvu zenu kufungua makanisa mkoa kaskazini.
Arusha, Kilimanjaro pamoja na mkoa wa Manyara. Nguvu zenu zote nendeni kule mkafungie huduma. Watu wa kule wanaipenda serikali, wanampenda Mheshimiwa Rais, wanaheshimu mamlaka. Ndugu zangu wa Tanzania, baada ya unabii huo, naomba sasa na mimi niseme jambo moja la mwisho. Jambo moja la mwisho kwa habari ya Askofu Shoo. Hili pia ni jambo la kinabii. Mwaka 2012 kanisa KKKT kupitia askofu mkuu Shoo waliingiza mzigo ya magendo wakishirikiana na viongozi wa SIDO. Viongozi wa SIDO waliingiza mizigo ya magendo. Melewa, na mizigo hiyo makontena hayo yakaenda kushushiwa wapi kule? Mtongani. Kanisa la KKKT Mtongani ndio linalofanyika, ndio yadi ya kufanya ile mizigo kule. Haya yote, na ndio maana leo Askofu Shoo haipendi serikali iliyoko madarakani, na ndio maana anapenda kuvuruga amani ya nchi. Kwa sababu hiyo, haya yote ni maono ambayo Mungu alionyesha, yana ukweli. Lakini pamoja na hayo, Mungu alinipa neema ya kufanya survey. Musa alimtuma Joshua, si ndio? Pamoja na Kalebu kwamba waende wapi? Waende wapi? Kuichunguza ile nchi. Kwa hiyo baadaye hizi zote nitawapa waandishi wa habari. Baadaye nikataka kumuuliza Mungu, kwa nini sasa hawa viongozi wa dini wanafanya yote haya? Waandishi wa habari ni mashahidi, Watanzania ni washahidi. Hakuna siku hata moja ambapo viongozi wa dini wamewahi kusimama pamoja wakisupport kazi za Mheshimiwa Rais. Mshawahi kuona mabaza ya maaskofu popote paka simama wasema kweli Mheshimiwa Rais avazi nzuri? Mshawahi kuona? Mimi ni mchungaji wa taifa, kwa dakika moja tu. Mheshimiwa serikali, baadaye Mungu amenipa nafasi nikaamua kufanya uchunguzi wangu sasa. Haya, huu ni uchunguzi wa kibinadamu. Niliozungumza ni maono ya kinabii, sawa, lakini huu ni uchunguzi wa kibinadamu baada ya kuyabaini haya, ambapo huu haka mtausoma tu kwa wakati wenu, kwa sababu nitawapeni kwamba wapendo, waraka huu umetokana na maono ya kinabii alionipa Yesu Kristo alionitembelea siku ya tarehe 29 mwezi wa 6 kuionyesha yote haya. Pia naiomba serikali hii itie mkono wake kwenye kila taasisi ya kidini ili kuchunguza na kubaini yote ndio yaweka kwenye waraka huu. Kwenye waraka huu ni mambo gani ambayo nimeweka kwenye waraka huu? Ndugu zangu waandishi wa habari, mtakubaliana na mimi kabisa, pamoja na mambo mengi mazuri yanayofanywa katika utawala wa serikali ya awamu ya 5 chini ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, kwa nini baadhi ya viongozi wa madhehebu mbalimbali ya kidini hawajitokezi waziwazi kuunga mkono juhudi njema hizo za serikali? Nyie ni mashahidi. Acha nimalizie. Watu binafsi wanatumia vibali vya taasisi za kidini. Sababu hii pia ndio shoro makanisa. Kuna watu ambao ni binafsi wanatumia, wanamiliki mahospitali, mashule, mashule melazuri kwa mgongo wa makanisa haya, makanisa ya Kikristo. Umeelewa? Kwa wako watu wanamiliki mali kupitia makanisa, lakini za watu binafsi. Rais ameenda mbali sana. Kwa ni bora tumpongeze kwa sababu amefanya mengi. Tukiangalia miundombinu, amejenga barabara za lami nchi nzima. Melazuri, tumeona Ubungo, Kibaha, mambo mengi tumeona wapendwa. Tumpongeze kwa sababu hata reli mpya imetengenezwa. Melazuri, reli yote haya ni matunda ya Watanzania kwa ajili ya nchi yetu. Viongozi wa dini baadhi yao hata haya hawayaoni, hawaoni haya. Viongozi wa dini hawaoni haya. Ngoja niwaambie, yako mambo mengi amefanya. Melazuri, tumeona TRA ameboresha mambo mbalimbali, shule za sekondari watu wanasoma bure, shule za msingi, mahospitali. Ni juhudi na upendo na uzalendo wa Mheshimiwa Rais Magufuli. Ameweka kipaumbele maslahi ya wananchi. Lakini pia yako mambo mengi, uchumi unakuwa. Juzi hata mimi nimesikiliza hapo vyombo vya habari kwamba tumechukua nafasi kubwa sana kwenye mambo ya uchumi. 7% tumeongezeka. Mataifa mbalimbali yamepongeza, lakini viongozi wa dini baadhi yao hawaoni haya. Tumeona kwenye uzinduzi wa nini ile geti la wapi ile jengo jipya pale, sema hapa uwanja ndege, viongozi wa dini wameweka VIP pale, hakuna chochote, unafiki mtupu, hawaoni. Ndugu zangu wa Tanzania, tuna sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Rais, ameleta ndege mbalimbali. Lakini wapendwa, niseme tena, kanda kaskazini wanalazimisha kuweka ngome ya kikabila kanda kaskazini, na mpango huu unajengwa na Shoo ili kufanya kwamba kaskazini ni kabila fulani na watu fulani. Kwa umoja wa nchi, serikali isipomchunguza Shoo, serikali mtalia. Shoo msipomchunguza na mwenzake yule mzee nani yule, kuna mzee mwingine anaitwa Munga. Hawa ni watu hatari kwenye nchi. Askofu Munga ni watu ambao ni hatari. Hawa ni watu matapeli hawa. Nawaambieni ukweli, mimi ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ninapozungumzia habari ya viongozi wa dini, hiyo ndio nafasi yangu. Inakuwaje? Cheo gani hicho? Yeremia 6:27 imeandikwa, nimekuweka kuwa kama mnara juu ya watu wangu. Mungu ameniweka, maana mnara ni mrefu, lakini juu ya watu wake. Haya ni ya kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, hususan kanisa zima la KKKT, naomba niwashauri, ukweli wangu ni huu, niwashauri Askofu Shoo hawafai, hastahili kuwa kiongozi wa kanisa la KKKT. Serikali, familia ya Mheshimiwa Lowassa wasimruhusu Shoo kuonana na mzee Lowassa, wasimruhusu. Narudia tena, familia yote ya mzee Lowassa msimruhusu Shoo kuonana na mzee Lowassa. Bwana asifiwe sana. Huu ni unabii wa kweli. Mkinipuzia mimi kwenu sina hatia. Nimesema ukweli, maono ya unabii aliyonipa Mungu kweli nimeafikisha kwenu. Serikali kupitia wizara mambo ya ndani, niombe tena Mheshimiwa Kangi Lugola, ukisikia kaskazini kuna harambee, jua kwamba ni mkutano wa siasa utafanyika ndani ya makanisa hayo. Huu ni unabii wa kweli, mkubali mkatae. Mimi kwenu sina hatia. Mungu wa mbingu abariki na Mungu wa mbingu ainue.